Dr. Zakayo Ilomo, kaimu mganga mkuu wa halmashauri. Tukaomba hizi fedha zisaidie kufanya maboresho baadhi ya majengo yetu. Tukaona kwa hizo milioni 2 tungeweza kupata rangi kwa ajili ya kupaka jengo letu la OPD ambalo kwa kweli ukiangalia bati zake zimechakaa sana na zinahitaji ukarabati. Kwa hiyo tukaomba watusaidie kwa pesa ile, watuthamanishie tupate rangi. Kwa hiyo ndoo 9 za rangi na makopo ya red oxide. Kwa hiyo kwa kifupi niseme nishukuru sana kwa mwitikio wao kushirikiana nasi katika mapambano ya COVID ambayo nguvu hii tumeielekeza kwenye ukarabati wa jengo hili la hospitali eneo la OPD. Na kwa historia fupi, hospitali yetu kama tunavyojua ilianza kama kituo cha afya, lakini bado tumeendelea kupachika majengo machache ambayo yameendelea kubandikwa kila mahali kwa kadri tunavyopata fedha. Kwa hiyo ndio maana unaweza kuona labda hospitali yetu haiko katika viwango vinavyostahili kuwa hospitali ya wilaya. Kwa hiyo tunaendelea kupambana hivyo hivyo. Hata hivi tunashukuru kwa msaada huu, lakini bado kama tunavyoona huku chini bado tunahitaji rangi kwa ajili ya maeneo ya chini ya boma letu la jengo la hospitali. Pia bado kuna sehemu nyingi zinahitaji ukarabati. Lakini nishukuru kwa jitihada ambazo zimeonyeshwa na wenzetu wa MDA.
Mimi niko hapa kwa niaba ya uongozi wa Chama cha Maendeleo Makete MDA, tukiongozwa na kaka yetu Clemence Sanga. Mimi mwenyewe naitwa Awadi Mpandila, ni katibu wa Chama cha Maendeleo Makete, chama ambacho kinawaunganisha wana Makete wote waliopo nje, lakini pia na waliopo ndani, kuhamasishana kurudi nyumbani kushiriki shughuli za maendeleo. Lakini pia kama nipo kwa niaba ya uongozi, lakini kwa niaba ya wadau wote wa maendeleo wa wilaya Makete waliopo nje, wanawasalimieni sana. Na changamoto za majengo katika ukarabati. Tunatambua mchango mkubwa wa serikali inaofanya, ambapo naendelea kufanya mambo mengi ndani ya wilaya yetu. Lakini sisi baada ya kusema hivyo, tukarudi tena kuwashirikisha wadau wetu kwamba jamani, ule mchango wetu wa COVID-19 tunataka tuubadilishe, tuelekeze kwenye ukarabati wa jengo la hospitali ambayo ni kongwe ndani ya wilaya Makete. Wengi wao wakiwa wamezaliwa hapa, wametibiwa hapa na kliniki wamepima hapa. Tukaona ni vyema tubadilishe tuweze kulikarabati kwa sababu ya ukongwe. Kama alivyosema mkurugenzi kwamba lina mwaka 1980, watu umri wa mtu huo sasa. Kwa hiyo tukajaribu kuwasiliana kwa ujirani na mkuu wa wilaya na mkurugenzi na mganga mkuu, akatupa mahitaji ambayo yanahitajika tuweze kukarabati hili jengo. Na sisi kwa pamoja tukakubaliana pamoja na uongozi na wanachama kwamba tulete rangi ambazo zitafanya kazi ya kukarabati hili jengo. Lakini mkuu wa wilaya tumekuwa tukiwasiliana kwa ujirani sana. Tunakushukuru sana kwamba siku ya leo imefika sasa siku ya kukabidhi hizi rangi ili uweze kukarabati hili jengo ambalo kimsingi tutakuwa kama sehemu yetu sisi kwenye sehemu ya afya ndani ya wilaya Makete. Lakini tunafanya haya mkuu wa wilaya ni kwa sababu ya jitihada zako wewe na ofisi yako binafsi ya wilaya na watumishi wenzio kutuhamasisha wana Makete tuliopo nje. Na nafikiri kwamba usichoke kwa sababu maendeleo ni vita, sio kazi rahisi. Na mimi pia nitumie nafasi hii pia kuambia wana Makete wenzangu waliopo nje kwamba bado tuna kazi kubwa ya kujenga nyumbani, kwa sababu nyumbani kuna tuhitaji sisi pamoja na kazi kubwa ya serikali, lakini bado kuna watu sisi hapa tukishasoma madarasa tunaondoka tunaenda mjini, lakini tukifika mjini tunachanga michango mingi ya harusi na mingine, lakini nyumbani tunasahau. Tunasahau kule tulikosoma ni nani aliyejenga yale madarasa. Tunasahau tulikopima kliniki ni nani alijenga vituo vya afya vile na zahanati. Tunasahau kwamba miundombinu hata njia zilizoboreshwa kufika majumbani kwetu ni nani alifanya. Tutumie fursa hii kuwakumbusha ndugu zangu, tuendelee kukumbushana swala la msingi la kurudi nyumbani, kushirikiana na wenzetu, tuboreshe miundombinu ya elimu tulikosoma A, E, I, O, U, angalau turudishe fadhila kwa wazazi wetu.
MDA ni chama cha maendeleo cha wanamakete wanaoishi ndani ya wilaya na nje ya wilaya, ambao wapo kujipanga kwanza kurudisha chochote wanachokipata nje kurudisha nyumbani. Kwa hiyo nao nashukuru walivyolipokea. Sasa wenzetu MDA fedha zile wasingeweza kurudisha kwa sababu tayari ishakuwa ni michango. Kwa hiyo tukakubaliana baada ya kuwasiliana mimi, tukakubaliana kwamba hebu tumconsult mganga mkuu ili kwa sababu mchango ilikuwa kwa ajili ya jamii, tuone ni kitu gani fedha hizi zitaenda kufanya kwa jamii ile ile ambayo ilikuwa imekusudiwa kwenda kusaidiwa. Basi ikaonekana kuna hospitali ya wilaya ambayo ipo na inahitaji ukarabati.
Mganga mkuu akawa ameomba kwamba hizo fedha basi zisaidie katika kufanya ukarabati. Na ukarabati wenyewe ni jengo la OPD kwa maana ya kupaka rangi kwenye bati za jengo la OPD. Tunawashukuru sana MDA, leo tunapokea vifaa hivyo kwa ajili ya ukarabati huo. Lakini tunawaomba sana MDA msichoke. Msichoke kwa sababu mnatambulika wana Makete mnaoishi nje ya wilaya yenu, namna gani mlivyo na maendeleo makubwa na mnavyofanya maendeleo katika maeneo mnakoishi. Niendelee kuwasihi na kuwaomba, shirikianeni na wenzenu walioko nyumbani huku, amesema katibu wa MDA, muweze kurudi nyumbani na kufanya maendeleo nyumbani, kuanzia ya mtu binafsi lakini na ya jamii. Hapo ndipo mtaona fadhila za Mwenyezi Mungu na mtazidi kubarikiwa kwa yale mnayoyafanya. Kwa hiyo niko tayari kupokea vifaa hivyo ili tumkabidhi kaimu mkurugenzi na kaimu mkurugenzi aweze kumkabidhi DMO kwa maana ya kuendelea na ukarabati. Lakini nichukue nafasi hii pia kushukuru kwamba katika masuala ya maendeleo, nishukuru serikali ya awamu ya 5 kwamba tuliweza kupatiwa fedha kwa ajili ya ukarabati wa kituo cha afya Ipelele. Tulipokea fedha shilingi milioni 400 na tulizitumia vizuri. Majengo yale yamekarabatiwa na mengine mapya yamejengwa, jengo la mama na mtoto, na huduma inaendelea pale mpaka sasa hivi akina mama wajawazito wanafanyiwa upasuaji pale. Ni jambo kubwa sana na yani kile kituo cha afya kimezidi hata hospitali ya wilaya. Kwa hiyo niendelee kumuomba Mheshimiwa Rais na uongozi wake, kama wilaya ya Makete hatuna hospitali ya wilaya. Hiki ni kituo cha afya kama mlivyosikia historia yake kuanzia mwaka 1982. Kwa hiyo majengo yale yale yaliyokuwa yanatumika ya kituo cha afya ndio haya tumeendelea kuyafanya ni hospitali yetu ya wilaya. Lakini nashukuru kwamba kupitia viongozi ombi hili limeshamfikia hata waziri wa TAMISEMI kwamba tunaomba wilaya ya Makete nayo tuweze kujengewa hospitali. Basi nashukuru kwa hayo. Asante.